Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe neno la Mungu ambalo yawezekana ulikuwa hujawahi kulijua au ulishawahi kulisikia lakini ulikuwa huamini amini kama litakusaidia. Neno la Mungu leo linatoka kwenye kitabu cha Zaburi 33, 37 mstari wa 7 na wa 8. Nataka nikuoneshe mapenzi ya Bwana utayatimizaje, lakini pia utafanikiwaje na kuwa mtu ambaye unatembea kwa haki na mafanikio hapa duniani. Cha kwanza, lazima uhakikishe unajua kwamba Mungu kanena haya. Ukae kimya mbele za Bwana nawe umngoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye kwa njia yake, wala mtu afanyaye hila. Umkomeshe na ukomeshe hasira zako, ghadhabu zako zikome. Lakini pia usikasirike, kwa sababu hayo yote anasema utatenda mabaya, utatenda dhambi. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tuna wivu kwa watu waliofanikiwa, hata kama wametumia njia zisizofaa kufanikiwa, lakini sisi tumekuwa na watu wenye wivu juu yao, tunawapiga vita, tunapambana nao na tunahitaji na kutamani vile vitu. Ni kweli unataka ufanikiwe, lakini kutumia njia isiyompendeza Mungu, matokeo yake utakosa vyote. Ndio maana maandiko anasemaje? Wafaa nini upate ulimwengu mzima alafu mkose Yesu, umkose Mungu, ukose ufalme wa mbinguni au uende jehanamu ya moto? Ndio maana shetani alipokuwa anamjaribu Yesu Kristo akamwonyesha miliki zote, akamwambia ukinisujudia nitakupa haya yote. Lakini Yesu akaangalia mali hizo hazimfai. Kwanza yeye ndo Bwana wa mabwana, yeye ndo mmiliki, ila anadanganywa na shetani. Akamwambiaje? Imeandikwa, msujudie Mungu peke yake. Kwa na maisha yako lazima leo anza kujichunguza, kujiangalia, kujitathmini, kujitafakari, kutafakari njia zako. Jaribu kujichunguza. Je, ni mtu ambaye unaishi maisha ya kumpendeza Bwana au ni maisha ambayo hayafai? Ni kweli unahitaji ufanikiwe hapa duniani, lakini kufanikiwa kwenye njia isiyompendeza Bwana, hiyo haitokusaidia chochote, na mwisho wa mwisho utajuta, utalia na kusaga meno. Ndio maana leo ninachokuhitaji, anza kufata njia za Bwana, anza kufata sheria zake, atakutajirisha, atakustawisha. Unachotakiwa wewe ni kuondoa hofu, mashaka, wasiwasi hapa duniani. Kuna watu wengi kwenye maandiko matakatifu ambao ni matajiri wakubwa. Suleiman alikuwa ni tajiri namba moja kuwahi kutokea duniani. Chukulia mfano wa kina Ayubu, wale walikuwa matajiri wakubwa. Chukulia wanafunzi wa Yesu wengine, Yusufu, walikuwa ni matajiri wakubwa. Na wewe leo nataka nikutamkie kwa jina la Yesu Kristo, utakuwa tajiri kuliko mtu yeyote duniani, kwa sababu maandiko yanasema kwamba kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kunakoushinda ulimwengu. Nayo ni imani yetu. Tembea na imani kwamba wewe ni tajiri namba moja duniani, na kwa jina la Yesu Kristo hilo neno litatimia kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.